Kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi huu ambao tumeupata hii leo. Ushindi huu una maana kubwa sana. Kwanza ni kuwakumbusha Dodoma Jiji kwamba sisi ni Simba Sports Club. Walitaka kutengeneza mazoea na walitaka kujiona kama wanatumudu sana hivi. Mechi ya pale kwao walifanya mambo mengi, wakabahatisha kupata sare na ikawapa kiburi na jeuri na wakasahau standard yao kwamba wao bado ni Dodoma Jiji. Haliwezi kuzidi kichwa na tembo hata akikonda vipi aweze kuwa kama swala. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku maalum ya kuwakumbusha wao ni timu ya daraja gani. Sio tu kuwafunga, lakini tulitaka tuwafunge na tuwadhalilishe vile vile, kwa maana ya kwamba tuwapigie mkubwa mpira mkubwa. Sisi tunapenda ushindani, tunataka ushindani, lakini kila mtu ajue yeye ni timu ya standard gani. Dodoma Jiji walikuwa wanataka kujipa ukubwa ambao hawako nao, yani kama wanatumudu ama wanatuweza fulani hivi. Kwa leo ilikuwa ni siku maalum ya kuonesha wao ni kina nani, na tumewaonesha. Bila shaka wameshajua wao ni timu ya standard ya aina gani.
Leo limepigwa pira biliani sana.
Ya pira mnene kweli kweli umepigwa hapa. Tulikuwa kwenye kiwango chetu bora sana. Wachezaji wameonesha ukomavu wa hali ya juu pamoja na kutanguliwa na Dodoma Jiji, lakini bado wachezaji wakaendelea kukaa kwenye utulivu wao na kuendelea kupeleka moto na hatimaye tukapata magoli matatu. Ni magoli matatu ambayo wachezaji wetu wameyatafuta kweli kweli, wameyapambania na tumeyapata.
Goli 3-1. Jana tumekusikia ukizungumza kwamba utaamua kugawana msimu kama sio huku kwenye CRDB au kwenye ligi kuu.
Ya tumewekeza nguvu kwenye kombe la CRDB pamoja na ligi kuu ya NBC. Tunataka kufanya vizuri katika makombe yote mawili, lakini kama itashindikana sana mambo yakawa magumu, basi walau kombe moja katika haya mawili tuondoke nalo msimu huu. Kwa hiyo mpaka sasa tumefanikiwa kuingia hatua ya robo finali, bado safari ni ndefu. Tumefanikiwa kuitoa timu ngumu ya Dodoma Jiji. Sasa tunaelekea kwenye hatua ya robo finali tukisubiri mpinzani wetu ni nani.
Maneno yalikuwa mengi sana kuhusiana na Mpanzu. Leo tumeona amerejea.
Ya Mpanzu amerejea japo hajapata muda mwingi wa kucheza, lakini ni faraja kubwa kwetu kuona kwamba amerejea tena katika uwanja wa mapambano. Alikuwa anaumwa, amepona, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na sasa yuko tayari kuendelea kuitumikia Simba Sports.
Okay, mnaambia nini sasa wana Simba ambao wamejitokeza?
Tumemaliza hili la TRA na sasa tunaelekeza nguvu kubwa kwenye mechi yetu dhidi ya Fountain Gate. Wanasimba wasichoke kuendelea kutuunga mkono. Leo wamekuja kwa wingi kwenye mechi hii na sasa tujiandae kwenye mechi yetu dhidi ya Fountain Gate. Ni mechi nyingine ngumu, lakini tunaamini kwa mshikamano ambao tumeonesha kwenye mechi hii ya leo, tukiuonesha hivyo kwenye mechi ya Fountain, tunao uhakika wa kupata matokeo mazuri zaidi.